Usafiri ulitatizika kwa muda wa saa 6 katika barabara ya Kericho kuelekea Kisumu leo baada ya waandamanaji kufunga barabara hiyo kufuatia kifo cha mlinzi mmoja na wengine 7 kujeruhiwa katika ama kwa kudungwa visu. Martin Mwangi sasa ana taarifa hiyo kwa ukina wake.
Ni wakazi wa Kericho wakidhihirisha ghadhabu yao kufuatia mauaji hayo ya kikatili. Walifunga barabara na kuzuia magari ya umma kusafirisha abiria. Polisi walikuwa na wakati mgumu wa kuwatuliza umati. Katika tukio hilo la jana usiku, mlinzi alivamiwa na watu wasiojulikana ambao walimuua na kuiba mali ya thamani isiyojulikana katika duka moja. Watu wengine wapatao 7 waliojaribu kumwokoa walijeruhiwa katika shambulizi hilo. Wakazi wa eneo hilo sasa wanasema kuwa kumekuwa na utovu wa usalama na visa vya aina hiyo vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara.
Mambo ya stima hapa Kapsoit hatuna security. Kuna wakati mwingine security ilikuwa imewekwa, lakini wale wale wakora walikuja wakakata mataa zote.
Tuko na huzuni. Kama mtu mmoja amekufa, ni nani mwingine kesho yake ni nani? Labda ni mimi ama huyu ama mwingine. Sasa mwenye ameua mzee sahi, nani atachungia watoto wake?
Gavana wa Kericho Eric Mutai ameahidi kushirikiana na asasi za usalama kuleta utulivu katika eneo hilo.
Na mimi kama gavana, mimi nimesema OCS wa hapa Kapsoit, Head of CID wa hapa Kapsoit na maaskari ya hapa Kapsoit wote waende, alafu.
Mwili wa mlinzi huyo umelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kericho, huku wengine 7 waliojaribu kumwokoa wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kericho. Martin Mwangi, NTV.